Habari za Alhamisi hii mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Watu wasiopungua watatu mpaka wanne wanadaiwa kufariki dunia kila ifikapo msimu wa mvua za masika katika mtaa wa Mtongani, kata ya Kunduchi, kutokana na mafuriko yanayosababishwa na kukosekana kwa miundombinu ya mitaro mikubwa ya kupitisha maji katika mtaa huo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo akiongea na Kurasa hii leo amesema vifo vya wananchi hao vinachangiwa zaidi na nyumba zao kuingiliwa na maji wakati mvua zinanyesha. Hivyo ameiomba serikali kuwasaidia kwa kuwajengea mitaro ya kupitisha maji ili matukio hayo yasiendelee kujitokeza.
Na shida hasa hapa huwa inapokuja mvua huwa maji yanaingia hapa ndani ya mvua, lakini kutoka hayatoki kama yanavyotoka maji ya chumvi yanaingia eneo la Vishalizi. Kwa hiyo maji haya kwa sababu hayatoki yanakuwa ni kero kwa wananchi, kwa sababu eneo hili vyoo vyake viko juu, high table iko juu. Kwa hiyo maji yale yanachanganyika na ya kinyesi, matokeo yake yanakuwa madhara kwa watu wazima mpaka kwa watoto. Ndio maana kila mwaka watoto wanakufa kwa kipindupindu.
Moja ya changamoto ya kijiji hiki ni mtaro ambao huu kazi yake kubwa, kila baada ya mafuriko tunapoteza watoto watatu wanne kwa kazi kubwa kama hii. Tunamwomba mheshimiwa mbunge, tunaomba mheshimiwa diwani juu kwa na juhudi zao wanazozifanya, lakini pia tunaomba ni serikali ya awamu ya sita ya Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa kabisa, atutengezee mtaro.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara wa pembejeo za kilimo waliounguliwa bidhaa zao katika soko kuu la Kariakoo na kuhamishiwa soko la Kisutu wameziomba taasisi za kifedha kuwasaidia kwa kupata mikopo yenye riba nafuu kutokana na kukosa mitaji ya kukuza biashara zao. Aidha, wafanyabiashara hao wameeleza changamoto ya kukosekana kwa wateja katika soko hilo jipya la Kisutu, huku wakidai kwamba licha ya wao kuhamishiwa katika soko hilo la Kisutu, lakini bado kuna wafanyabiashara ambao sio rasmi wameendelea kubaki katika soko la Kariakoo wakifanya biashara ya pembejeo hizo kinyume na utaratibu.
Kuna changamoto ya wateja. Kwa sasa wateja wetu hawana taarifa kuhusiana na sisi kuwa hapa. Kariakoo ilikuwa ni kituo maalum ambacho kilikuwa kina taarifa kamili. Kwa hiyo Kisutu tupo, lakini bado hakuna identity. Kingine pia tuna matatizo ya mitaji.
Changamoto ambazo tuko nazo ni misingi ni midogo. Kama unavyoona tumepata bidhaa lakini ni kwa uchache sana. Labda serikali au taasisi za watu binafsi watusaidie kupata mikopo angalau ya riba nafuu ili tuweze kuwa na kila kitu, ili tuweze kukidhi mahitaji ya wakulima wetu.
Kwa kweli imekuwa ni changamoto kubwa sana kwetu kwa sababu baadhi ya watu ambao kwanza wengi wao walikuwa sio wafanyabiashara wa pembejeo za kilimo. Walikuwa tu wengi walikuwa ni wabeba mizigo ambao wamechukulia opportunity ya kuungua kwa soko letu. Kwa sasa hivi wao wanachukua dawa wanaziuza kule pembeni mwa soko kuu la Kariakoo lilipoungua. Kwa hiyo wanapanga tu kiolela nje. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali hasa TPRI ambao wanahusika na mambo ya kilimo watusaidie kwenda kuangalia kule kwamba kwa nini wale wanauza kule.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kituo cha mabasi cha Makumbusho kimeeleza namna kilivyojipanga kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa korona kwa abiria na madereva wa mabasi ya daladala katika kituo hicho. Akiongea na Kurasa hii leo, meneja msimamizi wa kituo hicho amesema tayari wameanza kutoa elimu kwa madereva wa mabasi hayo pamoja na makondakta, kuwasisitiza abiria kuvaa barakoa wakiwa ndani ya mabasi hayo.
Sisi cha kwanza tulichofanya ni kwamba katikati ya kituo chetu tumeweka tenki kubwa la lita kwenye 200 300 hivi na vitakasa mikono. Kwa hiyo abiria wetu ambao wanaingia katika kituo hiki wanatakiwa wafike pale kwenye tenki watakase mikono yao, then ndo waingie katika mabasi. Pia tunawashauri madereva kwa sababu